Walimu wa shule za sekondari nchini KUPPET kimeitaka serikali kuharakisha utoaji wa fedha za ufadhili kwa shule za sekondari za umma, kikionya kuwa kuchelewesha mgao huo kunaweza kulemaza masomo kote nchini. Wakizungumza katika kongamano la mafunzo ya uongozi lililofanyika jijini Eldoret, viongozi wa KUPPET wanamtaka waziri wa fedha John Mbadi kutekeleza hatua hiyo haraka, wakisema kuwa wazazi na wanafunzi wanakabiliwa na changamoto kubwa za kifedha. KUPPET imesema kuwa kuchelewesha mgao wa fedha huenda shule zikafungwa katikati ya muhula.
Term, the school closed earlier because there was no money in the schools. So we are insisting that the government has a responsibility to send the money to the schools so that the learners can get the quality education. Because delaying capitation is stealing the youth of our children. So that one, we shall continue telling them that they need to release the funds because teachers are suffering, principals, and of course the learners. Because if there is no money by midterm, then we shall be asking the principals to close the schools because the schools are likely to be ungovernable.
We as a union, KUPPET, is demanding that by Monday all capitation should be schools. Capitation ilipunguzwa kutoka 22,200 per student wakarudisha mpaka 16,900 per student. Tunataka pia waweze kurudisha hiyo capitation kwa 22,200 vile ilivyokuwa recommended na Mwiria Commission ambayo iliwezwa kutengwa kwa mambo ya capitation, na itumwe kwa wakati ufaao.
Mtazamaji, wanaharakati.